Tengenezewa shane.
The Bible says one who is called Judas Iscariot.
Biblia inasema ya kwamba yu mmoja anaitwa Yesu Kristo anakuja.
Sometimes you wish you didn't even know the name of the person who is working against you.
Saa zingine mtu unafika mahali unasema, I wish kama tu singejua jina la yule ambaye ako kinyume na maisha yangu.
Because life has a funny way of breaking your heart when you hear the name of the person.
Kwa sababu maisha haya tunaishi iko na njia ya kufanya tuvunjike roho wakati tunajua kumbe huyu ndio ananikuranga na vile ananichekezanga.
Sometimes you wish it was a stranger that was fighting you.
Saa zingine unafika mahali unasema na kama ni mtu mwenye sijui, lakini kumbe ni mtu ninajua ni amenipangia mabaya.
But like Jesus, it was one of the 12.
Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ilikuwa mmoja wa karibu sana, mmoja wa wale 12.
And so if they could do it to Jesus,
Na kama ilifanyika kwa Yesu Kristo,
I want you to take heart that they can do it to you.
nataka ujue ya kwamba hata wewe yaweza fanyika kwako.
I want you to take heart that it is not over.
Nataka ujue ya kwamba haijafika mwisho. Kusalitiwa hakuja kufikisha mwisho.
Because God is about to make the plans of your enemies foolish in their hands.
Haleluya! Mungu anaenda kubadilisha mipango na mipingilio ya adui zako ili iishe na isionekane, akuinue.
Hallelujah.
Arebazekatai.
The Bible says that he went to the high priest and asked.
Biblia inasema kwamba Judas Iskariote alienda kwa wakuhani akauliza.
When I was reading the text, what upset me,
Wakati nilikuwa nasoma hii maandiko, iko na kitu moja ilifanya nisikie kukasirika.
the high priest didn't come to Judas.
Can you imagine wakuhani hawakuenda kwa Yesu, kwa Judas Iskariote.
The high priest didn't tempt Judas Iscariot.
Can you imagine hao wakuhani hawakuenda kumuuliza maswali Judas?
They didn't blackmail Judas.
Hata hawakuenda kuongea mambo mambo hivi kwa sababu ya Judas.
They didn't threaten Judas.
Hata they didn't.
They didn't threaten him.
Aya, hawakumwambia wewe usipofanya hivi tutakuua, utupatie huyu mtu ama tukumalize wewe. Hawakumsukuma Judas.
But it was him that went to see the high priest.
Lakini Judas kwa roho yake akajiita kwa mkutano, akapanga yeye mwenyewe ataenda kwa wakuhani ili akauze Yesu Kristo amsaliti.
Who has gone to ask to destroy you?
Ni nani? Hey.
Because that's what Judas did. Judas went to ask. Nobody asked him, but he went and asked that what would you give me if I can give him over to you? And that is just how sometimes in life, people will go and inquire about you. You've done nothing, but they will go and ask. Your enemies will not even approach them, but they will come to someone and ask, what can I do to destroy Lucy?
Hebu sikiza. Ay. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yaani waweza kuwa na mtu anakupangia mabaya na ako karibu na wewe, anachukua mambo zako juu anakujua vizuri, anaenda kwa maadui kukusengenya na kupanga vile wewe utamaliziwa, na wale maadui hawajakuja wao wenyewe kwako, lakini ni yule mtu wa karibu sana ndiye anakuuza. Huwa tunauzwa na wale watu wa karibu sana wanatuuza kwa maadui.
Beloved, who is in your life that is just there to monitor your life and feed information?
Yaweza kuwa kunaye mtu wa karibu sana nawe, maisha yako anaisoma kwa bali, anakuzunguka, anakusoma, si akusaidie, lakini anapanga vile ataenenda kusema mahali uone upatwe na mabaya.
Tonight, I decree and declare that God is about to strike them down in the name of Jesus.
Jioni ya leo katika jina la Yesu natangaza ya kwamba wale maadui wanakusudia kukupangia mabaya watakwama katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Tonight, I decree and declare that whoever is not for you, that is walking with you, God is about to separate you in the name of Jesus.
Natangaza na mafuta ya Mungu katika jina la Yesu. Yule mtu ambaye anaonekana kama wa karibu, unampenda kama ni mtu wa karibu, lakini amekusudi, ako na kusudi ya kukuleta Kukushusha chini, kukuuza kwa wengine. Ninaharibu hiyo mipango katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Tonight I decree and declare that God is about to open your eyes so that you can see who is for you and who is against you.
Arakata. Are. Jioni ya leo. Hey! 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 Jioni ya leo katika jina la Yesu. Hey!
Hey,
Hebu sikiza. Jioni ya leo katika jina la Yesu, nainuka kinyume na mipango na mipangilio ya maadui wale wamekuzunguka, wale wanapanga njama ya kukuleta chini katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hey!
Judas Iscariot says, what would you give me if I can give you Jesus?
Can you imagine? Can you imagine Judas, adui wako wa karibu na ni rafiki, mnakula mnakunywa naye, anaenenda kwa watu wengine, anawauliza huyu mtu ako karibu na mimi, mtachota nini? Wekeleni hapa kile mnaleta. Mimi kulingana na vile tunaenenda na yeye, nitakuletea hapa.
Some
Nitampigia tu simu atakuja, nitamtumia tu SMS, WhatsApp, atakuja wapi? Na ni mpango wa shetani. Sema shindwe. Hedarabaza.
are just walking with you because of what they can get from you.
Kuna watu ambao ni wa karibu, mnatembea pamoja, lakini wako hapo sio marafiki, ni kile wanataka kukula na kupata kutoka kwako ndio wanakufuata tu.
I want you to know that it happened to Jesus.
Nataka kukuambia sio wewe peke yako, ile jambo lilifanyika kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
The Bible tells us that the crowd came to Jesus. The crowd came to Jesus and there was no food, and he fed 5,000 people.
Biblia inasema ya kwamba kuna umati ulikuwa umeugama unakuja kwa Yesu Kristo na anawalisha watu 5,000. Walikuwa wanamfuata kwa sababu ya tumbo zao. Ni nani anakufuata kwa sababu ya kile anapata kwako, lakini sio urafiki?
Shortly after that, another 4,000 came and Jesus fed them.
Baada ya kulisha wale 5,000, wengine 4,000 wamekuja wamefuata kwa Yesu Kristo, tena akawapa chakula.
But listen to what Jesus says in John chapter 6, verse 26.
Lakini sikiza Yohana 20 na
He says, verily I tell you, John chapter 6, verse 26.
John what? Hebu sikiza katika Yohana 6 mstari wa 26.
Jesus says, you are looking for me
Yesu akasema mlikuwa mnanitafuta
not because of the signs that you saw,
sio kwa sababu ya miujiza mumeona,
but they are looking for him because of the food he can give them.
lakini Yesu akawaambia munanifuata, munanitafuta kwa sababu ya kile mlikula nyinyi.
Beloved, many are with you because of what they can get from you.
Waburudi, mnajua warudi, warudi, warudi. Mnajua kuna watu wanawafuata sio kwa sababu wanakupenda, ni kwa vile wanakukula wewe.
Some are with you because you can help them.
Unajua warudi, kuna watu wanawafuata sio kwa sababu ni marafiki, waweza fanya chochote uishe, lakini ni kwa sababu ya kile wanapata kutoka kwako.
Some are with you because you can connect them.
Wengi, sema Kuna wengine wanakufuata kwa sababu wanajua wewe ni fulani fulani na unajua fulani fulani, wanakufuata ili wa connect na ule fulani, hawana haja nawe.
Some are also with you because the devil has planted them in your life to destroy you.
Wengine sema Wengine wanakufuata kwa sababu shetani amewapanga kwa maisha yenu, sio wawe wa baraka, lakini ni wakufurute chini umalizike wewe.
Hallelujah.
Hey, hey.
Not everyone with you is your friend.
Haha, kama vile Judas Iskariota alikuwa na Yesu, sio wote wanakuzingira ni marafiki wako. Na ifikie mchungaji, na ifikie mchungaji, sio watu wote wanakufuata wako around you ni marafiki wako. Mungu akupe neema wewe, akufungue macho.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, hey.
Hallelujah. Not everyone who is with you must be in your inner circle.
Sio mtu yoyote mwenye ako karibu na wewe ako katika ndani sana.
Not everyone who started with you must finish with you.
Hey, sio mtu yoyote ulianza na yeye mtamalizia na yeye.
Some are just there temporary.
Kuna watu wenye wako tu pale kwa muda,
And when they say they are going, you kiss them goodbye and let them go.
na saa zingine wakisema wanaenda, unawaambia enda salama, wacha waende.
The Bible tells us about Naomi, Orpah, and Ruth.
Biblia inatupa hadithi moja ya mama anaitwa Naomi, na alikuwa na wasichana wanaitwaje kwa Kiswahili? Kiswahili ya Kenya jameni, nisaidieni. Inaitwa niko sawa? Aha, alikuwa na wale Ruth na Naomi.
The Bible says that after Naomi's husband and two sons died,
Biblia inasema kuhusu mume wa Naomi akafa, wa vijana wawili waliooa na Ruth na Orpa nao wakafa.
she heard that God has visited Israel.
Alisikia ya kwamba Mungu mkuu ametembelea nchi yao kule Israel.
So she decided she was going back to Israel.
Mama mkongwe Naomi akasema, mimi nafunga virago vyangu zote, mimi narudi kwetu Israel.
Ruth says, I will go with you because your people will be my people.
Aha, Ruth alimwambia mama, mama, mali utakufa nitakufa, mimi naenda na wewe uniachi.
Orpah says, I will not go. And she kissed her mother goodbye and the mother left.
Opa alikuwa na malingo yake akasema, mama uende, ni sawa, enda salama mama. Mwe.
Beloved, not everyone who is with you is for you.
Sio watu wote wako karibu na wewe wako na roho yako, wengine ni wakukunyonya, wakumalize.
Hallelujah.
Woo!
You look at the story of Jacob and Esau.
Si mnajua hadithi ya Yakobo na Esau?
They were twins.
Walikuwa wamezaliwa mapacha,
Came from the same womb.
walitoka tumbo moja.
But Jacob was eyeing Esau's birthright.
But Jacob,
Was eyeing Esau's birthright.
unajua Isaac alipata hawa wawili mapacha, Yakobo na Esau. Lakini Yakobo alikuwa anaangalia tu mpangilio wa Esau na akanyakua urithi wake.
And when the opportunity came, he took it.
Na wakati alinyemelea na akapanga vizuri, alimnyakua urithi wake, ikaenda hivyo.
So I want to tell you, not everyone that you start with or not everyone that you are with is for you.
Nimekuja kusema ya kwamba sio mtu yoyote mko karibu na yeye mnakuwa karibu ni wa kwako, anakuelewa vizuri, wengine wako na mpango wa kando. Sema
Hallelujah.
Amen.
Sometimes God is trying to move people out of our lives, but we don't want to let them go.
Saa zingine Mungu anapanga kuondoa watu katika maisha yetu, lakini nasi tuwashikilia tu hivi.
But today I decree and declare that everyone that is not for you, may God begin to sever that relationship in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza siku ya leo kwa mafuta ya Mungu.
I don't care
Kama kunaye mtu ambaye ako karibu na wewe na sio wako, Mungu akamuondoe katika jina la Yesu.
who they are to you, what they mean to you. If they are not God's will for you, may God begin to fire them in the name of Jesus.
Mimi sitaki kujua mnaitanishwa namna gani, rafiki, mfanyikazi, ndugu yako, kaka yako, sitaki kujua. Kama yeye sio wa mpangilio wa Mungu katika maisha yako, natangaza akang'olewe katika jina la Yesu.
Hallelujah. I decree and declare over the house of God and over every ministry that is represented here today. Any member that is not for you, they are there bringing money but wants to control the altar. May God begin to sever that relationship in the name of Jesus. Hallelujah.
Wengine tunahubiri, wengine tunahubiri. Kama kunaye mtu amejishikanisha nasi, wale tunahubiri na analeta pesa ama jitoa, lakini roho yake hana upendo wa kweli, ninamng'oa katika jina la Yesu Kristo. Namng'oa. Wengine ni biashara ama maisha yetu. Kama kuna mmoja amejipanga vizuri karibu na wewe na hajatumwa na Mungu, natangaza akang'olewe katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. So they counted out for him 30 pieces of silver.
Akawapatia that zinaitwaje? Pesa 30, fedha 30 Warundi. Simu nisaidie na Kiswahili yenye huyu hata Good, apigia huyu makofi. Senti 30.
Hallelujah.
Nilikuwa nafikiria na Kenya. Senti 30 amepeana kwa sababu ya Yesu, pasta wake.
Beloved, I want you to know that it was never about the money.
Wow, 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 wow.
Because Judas was the treasurer for Jesus.
Kanisa ni
He carried the money. He was the financier. He was the one that carried the money. So 30 pieces of silver was nothing. It was never about the money.
Hebu sikiza, hebu sikiza, wacha, wacha, sikiza, sikiza. Haikuwa mambo ya pesa. Hata kama zile senti 30 zilitolewa, hii mchezo haikuwa mchezo wa pesa. Kulikuwa na mambo ingine imepangwa zaidi ya pesa. Kwa nini? Kwa sababu Judas ndiye alikuwa treasurer. Ni yeye alikuwa anaweka hazina yote. Alikuwa anajua pesa zenye ziko. Kwa hivyo sio pesa angechukua ile yenye ilikuwa kule. Lakini kulikuwa na kitu ingine imekujifichiwa hapo ndani, na ndio mtumishi wa Mungu anaenda kusema. Pigia yeye makofi.
Hallelujah. Many a times when you are sold out, it's because they want to silence you.
Hey, saa zingine unasalitiwa na mtu wa karibu ni kwa sababu anataka kukunyamazisha. Ameona unaendelea kupanda katika maisha, anakunyamazisha kwa kukusaliti.
Many a times when you are sold out, it is because they want to destroy you.
Saa zingine unasalitiwa na unauzwa senti 30 na zingine ni kwa sababu wanataka usahaulike na ufike kikomo cha kuenea.
The devil is not just after you, but after the next generation and the next generation and the next generation after that.
Saa zingine ukiona unanyamazishwa sio wewe, shetani ako na kampango ya kumaliza kizazi chako cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Shetani anaingia tu na kamchezo kidogo ili aweze kukunyamazisha, anyamazishe ukoo wako na mambo zako zote. Woo!
Just to look at this.
Hebu angalia hapa.
When the devil got Saul to be disobedient,
Wakati shetani alimfanya Saul, mnajua King Saul, wakati shetani aliingilia Saul ili Saul akose kumheshimu Mungu.
it was not just Saul that lost the throne.
Hey, it's not.
His sons, Jonathan and everyone died.
Hey.
The throne was taken from him. God says that if you had not sinned, the throne will remain in your line. But because you sinned, I have removed it and given it to my servant David. So when the devil comes against you, it is not just about you. It is for generations to come.
Hiyo mnasikiza? Si mnajua Saul na ile mipangilio na vile shetani aliingia na kumchiba ili aweze kumaliza Saul. Shetani alikuwa amepanga hii generation ama kizazi chake kutoka pale kwa Jonathan, kutoka pale kwa Daudi na huko. Shetani alikuwa amepanga kumaliza kizazi chake, na Mungu naye alikuwa ameongea kuhusu kizazi cha Daudi. Kwa hivyo shetani alipenya ili yale Mungu alisema isije ikatimia. Uchunge watu wenye wamekuzingira waweza kuja kukatisha kile Mungu ameongea kuhusu maisha yako.
And the same thing can be said for Haman. The Bible says that Haman betrayed the children of Israel and got the king to make a decree against them. But when God was finished with him, it was him and his children were all put on the gallows. His whole household was destroyed with him. You need to realize that when the enemy comes for you, he is coming for generations and generations and generations to come. That is the design of the enemy.
Hebu sikizeni hii na msikize vizuri. Mnajua kule Israel wakati wa Haman mwenye alikuwa huko, mnakumbuka story ya Esther, King Xerxes na Haman. Mwanaume anaitwa Haman alikuwa amepanga Waisraeli wote wamalizike, mnakumbuka? Lakini Esther na Mordekai wakapanga maombi ya siku 3, mnakumbuka? Kwa hivyo ile mambo ilikuwa imepangwa vibaya ili watu wakufe, watu wa Mungu. Haman ni yeye alikuwa amepanga hivyo, lakini kile alikuwa amepangia wengine hakujua Mungu naye ni nani. Akakuja mbele yake Haman na kizazi chake waliuawa wote, walikufa. Alikuwa anapanga akifikiria ni huyu anamaliza, akamjimaliza na watu wao. Wakaerekapateza kapatera kamazi.
Hallelujah.
Oh, rimaya rakapateza taya.
Ladies and gentlemen, I want you to know that the cost of betrayal is weighty. It's heavy.
It is heavy.
Ningetaka kanisa muweze kuelewa ya kwamba uzito wa kusalitiwa ni mwingi sana, ni mwingi. Wakati unapanga kusaliti mtu, usifikirie tu ni hiyo mambo itaishia hapo. Kuna uzito wa mambo mingi itakufuata wakati unapanga kusaliti mtu. It is weight. Kuna nguvu mingi, kuna uzito mingi inafuata, uzito unafuata yule mtu yeyote anasaliti wengine.
Please, let us not betray.
Na wasihi,
In as much as we talk about those that have betrayed us, let us make sure that we do not walk in the path of the unrighteous and sit in the seats of scornful. Let us not be the one that are betraying the very people that God has called us to, because the cost of betrayal is weighty.
jameni, tusiwe watu wa kusaliti wengine. Tusiwe watu kama Zaburi moja, watu ambao wanaketi kwenye viti za wale wanaongea mabaya, wanakusudia kupanga mabaya. Iko katika Zaburi moja, Psalm 1, 1, 2 and 3. Tusiwe watu wenye wanaketi na watu kupanga mambo mabaya. Ni kwa sababu wakati tunaketi na tuko kanisani na tunapenda Yesu, tunapanga mabaya na maovu kuhusu watu wengine. Ile jambo ni mzito sana, itakuja kwetu kutuharibia maisha, itaharibu kanisa, itaharibu kwenu, itaharibu kizao chako. Chunga usiketi kupanga kusaliti wengine.
Hallelujah. Hallelujah.